Asubuhi mida ya saa 1 nikawa nimefika hapa, nikafika nikasimama pale dirishani, nikaanza kubisha hodi, bibi haitiki. Mara nikaangalia pale mlangoni wamefunga kwa nje, nikafungua nikapita mle ndani, nikafungua mle ndani nikapita chumbani, nikakutana, nikaona tu mguu wa bibi umening'inia kitandani. Baada ya hapo mimi sikujua kinachoendelea, nikaendelea kuita bibi, bado tumelala mpaka muda huu. Asa nikawa niko na simu yangu, ikabidi niwashe tochi nimulike nijue nini kinaendelea. Nikawasha tochi nikakuja kumulika kitandani, nikakutana na damu na mwili ukaishiwa nguvu.
Tukatoa taarifa kwa jeshi la polisi Bariadi, ndio wakafika pale, ndio wakapata nafasi ya kumgeuza, na dokta wa kata alifika wakamgeuza, kumbe tukagundua macho yote mawili yameng'olewa.
Baada ya kuchunguza mwili kitaalamu, tuligundua kwamba mwili wa marehemu Bi Minza ulikuwa na majeraha sehemu ya karibu na sikio, lakini pia na kwenye upande wa sura ambao inasadikika kusababishwa na kitu chenye ncha kali. Baada ya kumchunguza pia tukakuta macho yametolewa. Sababu ya kifo imetokana na kuvuja damu nyingi kutokana na majeraha aliyokuwa nayo.
Ndani ya familia sijaona ugomvi wa aina yoyote, kwa sababu ukiangalia kwanza ni watoto wachache, tulikuwa tunapendana, hatukuwa na nani yoyote ile. Wameshatupa ridhaa ya kuendelea na mazishi.
Kwa tukio hili ndo la kwanza kutokea katika mwaka huu. Kwa na sisi kama viongozi wa kata tunasikitika sana na tunalani kwa kweli tukio.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.